Jina langu ni Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Washambuliaji nyota wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga, Donald Ngoma na Amissi Tambwe wameshindwa kuhudhuria mazoezi ya klabu hiyo leo kama ilivyotangazwa na uongozi wa timu hiyo kwamba Novemba 9 watakuwa fiti. Tibzo Kalugira amefika mazoezini kwa Yanga ambako Ngoma na Tambwe hawakuwepo na baadaye amefanya mahojiano na afisa habari Dismas Teni akitaka kujua kulikoni.
Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu, hawa si wengine ni Dar es Salaam Young Africans, wakiendelea kujinoa katika uwanja wa Uhuru, ambapo leo hii tulitegemea Thabani Kamusoko pamoja na Amissi Tambwe kuonekana kwa mara ya kwanza katika mazoezi haya baada ya kupata majeraha kwa muda mrefu, lakini kamera yetu baada ya kuangaza wachezaji hawa hawaonekani. Sababu ni nini? Wacha tuzungumze na viongozi.
Ilikuwa wafanye mazoezi leo, lakini leo ni siku ya mwisho ya kwao ya matibabu kama ambavyo wanafahamu au kama ambavyo dokta alisema. Kwa hiyo walikwenda hospitali sehemu ambao walikuwa wanapatiwa matibabu kwenda kuchukua majibu ya vipimo vyao vya mwisho kuona kama wamepona sawa sawa tayari kwa kuingia uwanjani. Ndio sababu hawakufika kwenye mazoezi siku ya leo. Kwa hiyo wamepata majibu ya vipimo vyao na rasmi watayaleta kwa daktari wa timu. Taarifa nyingine itatolewa kama lini sasa rasmi wanaweza kuanza mazoezi, kwa kuwa tayari wameshapata majibu ya vipimo vyao na namna ambavyo matibabu yao yamekwenda kutoka kwa madaktari ambao walikuwa wanawahudumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi limekwenda vizuri, kwa maana matibabu yao yalikuwa yanafuatiliwa na mpaka leo siku ya mwisho ambao leo wamekwenda kuchukua majibu ya vipimo vyao. Taarifa nyingine nadhani zinaweza kutolewa sasa kuanzia kesho au kesho kutwa, kuona kama watakuwa tayari lini sasa kuingia uwanjani rasmi.
Mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa amechaguliwa kuwa mchezaji bora Oktoba wa ligi kuu ya Vodacom msimu wa 2017-18. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Chirwa, raia wa Zambia, ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili, beki Erasto Nyoni wa Simba na mshambuliaji mwenzake wa Yanga Ibrahim Ajibu Migomba, aliyoingia nao fainali katika uchambuzi uliofanywa na kamati ya tuzo za VPL zinazotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo inachezwa msimu huu.
Anaweka pasi maridadi sana. Anakupa salamu katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 18 tangu
Mshambuliaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa Yanga mwezi huo ikipata alama 7 katika michezo mitatu iliyocheza na kupanda katika msimamo wa VPL kutoka nafasi ya 6 iliyokuwepo mwezi Septemba hadi ya pili mwishoni mwa Oktoba. Yanga ilifunga Kagera Sugar mabao 2-1 uwanja wa Kaitaba Bukoba, ambapo Chirwa alifunga bao moja na kutoa pasi ya mwisho ya bao moja. Yanga ikaichapa Stand United mabao 4-0 uwanja wa Kambarage Shinyanga, Chirwa akipachika kambani bao moja na kutoa pasi ya mwisho ya bao moja.
dakika ya kandanda asilimia 67 kwa 33, dakika 30 ya mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kambarage Shinyanga, anaitwa Baraka Chirwa, anamwekea Ibrahim Ajib. Ajib! This boy is killing me. Fanalek. Golikipa umeshamchenga Chirwa. Chirwa! Hizo sauti sio nyuki. Hizo sauti sio nyuki. Ni mashabiki wa Yanga. 4-0 kuelekea dabi ya Kariakoo.
Kiwango cha striker huyo kilionekana pia katika mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kumalizika kwa sare ya bao 1-1, bao la Yanga likifungwa na Chirwa. Hivyo kwa mwezi huo alifanikiwa kuwa na kiwango cha juu katika kila mchezo ikiwa ni pamoja na kufunga magoli.
Mwashia weka ndani kule. Chirwa! It is 1-1. Obrey Chirwa anafanya mzani ubalance uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Utofauti wa dakika 3. Hii ni dabi ya Kariakoo. Amejibu salamu za Kichuya. Mashabiki wa Yanga walioloa wananyanyuka, unapata ladha ama testi ya watani wa jadi.
Unaweza kusema kwa pande zote mbili sasa mzani umebalance kwa mara nyingine tena. Ulikuwa kama umeyumba hivi, inaonekana jiwe lilijaa upande huku, lakini sasa upande wa bidhaa nako kwenyewe kumeongezeka jambo.
Wakati huu kijana Mwashuya akirekebisha kile ambacho alikikosea mwanzo kwa kutoa assist nzuri mara baada ya kupata pasi ile kipasi kutoka kwa Ajibu.
Kwa upande wa Erasto Nyoni, naye alitoa mchango mkubwa kwa Simba uliowezesha timu hiyo kupata alama 8 katika michezo minne iliyocheza, akitoa pasi za mwisho za mabao 4, ambapo Simba ilishinda michezo miwili na kutoka sare miwili, huku Ajibu akitoa mchango mkubwa kwa Yanga ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 3 na kutoa pasi ya mwisho ya bao 1.
Ibrahim Ajibu alifunga goli. Ajibu jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi. Hello Mzamiru Yassin. Hello Laudit Mavugo. Ibrahim Ajibu kutoka Shinyanga anawapigia simu akijibu salamu zenu za jana uwanja Uhuru.
Wachezaji wengine ambao tayari wameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa VPL msimu huu ni mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi mwezi Agosti na beki wa Singida United Shafiki Batambuze mwezi Septemba. Kampuni ya Vodacom ambao ndio wadhamini wakuu wa VPL ina utaratibu wa kuwazawadia wachezaji bora kila mwezi shilingi milioni 1 ya Kitanzania, huku pia mwisho wa msimu kukiwa na tuzo mbalimbali zinazohusu ligi hiyo.
Timu ya Simba ambayo imeweka kambi mjini Sumbawanga mkoani Rukwa ikijinoa kuelekea mchezo wa VPL dhidi ya Tanzania Prisons Novemba 18 mwaka huu uwanja wa Sokoine Mbeya, imesema imejipanga ipasavyo kunyakua alama tatu siku hiyo. Taarifa zaidi na Judy Ngonyani.
Timu hiyo ambayo imevuta mashabiki wengi katika mazoezi yao yanayofanyika katika uwanja wa Nelson Mandela, huku mashabiki wakionekana kuwasonga wachezaji wa timu hiyo. Aidha, meneja wa timu hiyo Richard Robert akazungumzia ratiba nzima ya kuanzia mkoa wa Rukwa hadi mkoa jirani wa Mbeya na kisha kuzungumzia hali ya wachezaji wao.
Mpaka Jumamosi ambapo tutacheza mechi yetu ya kirafiki kwenye uwanja huu na timu moja nafikiri hapa hapa inaitwa Rukwa FC. Alafu kesho yake itakuwa siku ya Jumapili tutaondoka kwenda Mbeya ambapo tutaweka kambi yetu kwa ajili ya mchezo wa Prisons. Tumejiandaa vizuri sana, walimu wanafanya kazi yao vizuri, wachezaji wako vizuri, hatuna majeruhi ya kutisha na kwa kweli tumejipanga. Hayo mambo mengine yanakuwaga ya Mwenyezi Mungu tu.
Pia meneja huyo akafunguka juu ya viwanja hususan cha Nelson Mandela ambacho wakazi wake wakitarajia kupata burudani Novemba 11 mwaka huu.
Mikoani viwanja sio vizuri sana. Alafu Simba ni timu nzuri sasa hivi kila mtu anaona. Kwa hiyo kimichezo unakuta kila mechi tunakamiwa sana. Hatulalamiki kukamiwa, lakini ni changamoto. Kwa hiyo ni mambo ya football tu. Lakini kitu cha maana ni kwamba tunatoka na ushindi, tunachukua pointi tatu muhimu.
Mwenyeji wa timu hiyo Hosea Mtega naye akazungumzia juu ya mechi hiyo ya kirafiki.
Rukwa wajitokeze kwa wingi. Na zaidi ya miaka 20 hatujaiona Simba Sumbawanga. Kwa kimsingi wengi wamefurahia ujio wao. Ndoto za kupata timu moja ya ligi kuu ambapo hatutazihitaji timu hizi kwa gharama. Cha kwanza kabisa tuanze na upendo. Tukishapendana vyote vinawezekana.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Uongozi wa Ndanda FC ya Mtwara unajipanga kuiburuza mahakamani iliyokuwa kamati ya uendeshaji wa timu hiyo chini ya viongozi Geoffrey Mwambe na Dr. Jonas Tiboroha baada ya kukiuka makubaliano ya kimkataba waliowekeana wakati kamati hiyo inaomba kukabidhiwa klabu hiyo kwa lengo la kuiendesha. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Kunyangana Njooka ni katibu mkuu wa klabu ya Ndanda FC ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo. Anasema miongoni mwa makosa yaliyofanywa na kamati hiyo ni pamoja na kufunga akaunti rasmi ya klabu katika benki ya CRDB na kufungua akaunti yao ambayo ilitumika kupitisha fedha za wadhamini bila klabu kuhusishwa katika mchakato wote.
Kwanza umefoji nembo yetu pasipo ridhaa yetu. Pili, umetumia jina letu pasipo ridhaa yetu sisi kwa kujipatia fedha. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa likabaki tu hivi hivi, kwa sababu kama ungetaka maelewano baada ya kuandikia hizi barua, kwa sababu hakuna barua hata moja walioijibu, hata moja. Wangejibu, wangetafuta muda, tukaja tukakaa, tukazungumza, ilikuwa haina shida. Kwa hiyo hili ni jambo la kisheria zaidi. Kwa mfano, watu wametengeneza jezi 500, mtu amekuja hapa anauza, klabu haijui, ukimkamata unafanyaje? Unampeleka bodi ya ligi.
Mbali ya kuingia kwa sintofahamu dhidi ya pande mbili za uongozi wa klabu ya Ndanda, hapa nikataka kufahamu, je, wakazi wa mkoa wa Mtwara wanazungumziaje sakata hilo?
Mimi nafikiri tujipange na Mtwara, hasa viongozi wetu waingilie kati hili swala. Na uzuri tuna mkuu wa mkoa mpya, nafikiri hili pia angeanza nalo hili, kwa sababu timu ikiwa inayumba mapema kiasi hiki mwanzo wa ligi kama huu ni hatari. Lakini pia Mtwara, lakini pia Ndanda sasa hivi ni mzuri, lakini uzuri wake lazima uwekezaji upatikane, mpira pesa. Ikiwa support inakosekana mwanzoni, je, tunakwenda ni hatari. Na tuna zao la korosho hapa, ikae tu kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Rais anasema wachukue fedha ya korosho kama 1% 2% waitie kwenye Ndanda.
Klabu ya Ndanda iliingia makubaliano ya mkataba baina ya pande mbili ambayo ni kamati ya uendeshaji na bodi ya wakurugenzi, ambapo katikati ya safari kamati hiyo ilishindwa kuendelea na timu hiyo wakati tayari walishaingia mikataba ya udhamini dhidi ya kampuni ya Kiboko na Maxcom Limited, mikataba ambayo mpaka sasa imetawaliwa na mizengo ya lukuki. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kutoka huko kusini mwa Tanzania tunaenda kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Endelea kuangalia Azam TV, mimi Ahmed Abdallah, mshike mshike viwanjani. Timu nyingine sita zimetinga mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa 2017-18 baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi za raundi ya kwanza zilizochezwa leo viwanja sita tofauti nchini. Taarifa zaidi na Pasco Kabombe.
Ya Iringa imesonga mbele kwa kishindo ikiichapa African Wanderers ya Iringa pia kwa mabao 5-1, huku Fadhili Mhagama akitupia kambani magoli 4 peke yake. Shupavu FC ya Morogoro imeshinda magoli 2-1 dhidi ya Sabasaba FC. Tofauti na mitanange mingine, timu tatu zimepatikana kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kufuatia kukabana koo ndani ya dakika 90. Mighty Elephant ya Ruvuma ikiwa uwanja wa nyumbani wa Majimaji imetupwa nje na Makanyagio FC ya Katavi kwa mikwaju 4-3 baada ya kulazimishwa sare ya magoli 2-2 ndani ya dakika 90. Villa Squad ya jijini Dar es Salaam ikicheza ugenini uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara imesonga mbele kwa penalti 5-3 kufuatia kutoka sare ya 1-1 ndani ya muda wa kawaida. Buseresere ya Geita ikicheza ugenini uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma imeingia raundi ya pili kwa kushinda kwa penalti 4-3 dhidi ya Mashujaa baada ya kutoka sare ya 1-1 ndani ya dakika 90.
Tukiendelea kuangazia kombe la shirikisho la Azam Sports huko Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mchezo ambao Buseresere FC ya Geita imetinga mzunguko wa pili kwa mikwaju ya penati dhidi ya Mashujaa ulichelewa kwanza kutokana na mvutano uliosababishwa na Buseresere kutokwenda na leseni za wachezaji wake. Lakini baadaye msimamizi wa kituo hicho Mrisho Bukuku akaamuru mchezo huo uchezwe hivyo hivyo. Tujiunge na shuhuda wetu Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Ni imelazimika kufika hadi saa 1:10 ikiwa ni matuta ya penalty ambapo timu ya Mashujaa FC ya Kigoma iliyoko ligi daraja la pili ngazi ya taifa imeondolewa katika mashindano na Buseresere ambayo imekuwa bingwa wa mkoa katika ligi iliyoisha. Unapoteza mchezo kwa timu ambayo iko ligi daraja la tatu na wewe uko ligi daraja la pili, pengine unapokeaje?
Ni matokeo wote tumeambiwa tucheze shirikisho, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho hazina mwenyewe, mtu yote anaweza kashinda kwenye kombe la shirikisho. Mimi nimetoka kwenye nani ligi ya daraja la pili nikavunja kambi. Kwa hiyo nimerudia watu nani juzi kuandaa, sikuwa na maandalizi baada ya kutoka nani Dodoma kwenye mashindano ya ligi daraja ya kwanza.
Lakini unazungumziaje uwezo wa wapinzani wako licha kwamba umewatoa?
Wapinzani wangu wanacheza ligi daraja ya pili, timu yangu iko ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wachezaji wangu wamejituma, wamecheza kadri ya uwezo wao na ndio maana tumepata matokeo haya.
Tetesi kuhusu swala zima la leseni kwa wachezaji wa hii timu ya Buseresere, ile yenyewe likoje?
Haya mashindano kwa hatua hii yanashirikisha mabingwa wa mikoa na timu za ligi daraja la pili. Utakuta timu za ligi daraja la pili usajili wao uko TFF. Timu za ligi ya mabingwa wa mikoa usajili wao uko mkoani. Kwa hiyo unakuta hata utakapotaka leseni, leseni yao inatolewa mkoani. Kwa hiyo kimsingi hao hawakuja na vitambulisho vyao. Ndio maana tukaomba zoezi la upigaji wa picha hawa watu lifanyike ili tuwe sasa na uhalali wa kuwafuatilia.
Na matokeo ndio kama hivyo, lakini hayo kwa ujumla wake ndivyo ambavyo yamejiri eneo hili. Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limezishushia lawama baadhi ya halmashauri nchini kwa kukosa utashi katika michezo kama ilivyo kwenye serikali kuu. Mwenyekiti wa baraza hilo Mohamed Kiganja amesema kimsingi halmashauri ndio wamiliki wakuu wa ardhi ambayo ni muhimu katika ujenzi wa miundombinu ya michezo, lakini zimeshindwa kutenga maeneo hayo kama ambavyo hutenga maeneo ya huduma zingine.
Kwa nini nalia na halmashauri za wilaya kwamba ziko halmashauri zingine mpaka leo tuna miaka zaidi ya 40 tumepata uhuru, mpaka leo halmashauri haina kiwanja hata kimoja chenyewe cha halmashauri. Lakini ndani ya halmashauri kuna kamati ya mipango miji ambayo kazi yao ni kugawa viwanja. Wanashindwa kujigawia kiwanja cha kufanya mazoezi watumishi wa halmashauri. Lakini kutenga soko, kutenga sehemu ya makaburi, kutenga sehemu ya kanisa, kutenga sehemu ya misikiti wako tayari, lakini sio kutenga maeneo ya michezo. Jambo ambalo ni hatari kwa sababu nchi zingine wenzetu wanawekeza sana kwenye michezo kwa sababu ya kupunguza magonjwa madogo madogo yasiyokuwa ya lazima, badala ya kuwekeza zaidi kwenye kununua madawa. Sisi ni vice versa kidogo.
Shirikisho la Riadha Tanzania limewafungia wanariadha wawili kwa kipindi cha miaka 4 kila mmoja kutojihusisha na mchezo huo baada ya kuthibitika kutumia dawa za kusisimua misuli ambazo zimepigwa marufuku katika michezo. Katibu mkuu wa shirikisho hilo Wilhelm Gidabuday amesema hatua hiyo inafuatia maelekezo kutoka shirikisho la riadha la dunia likitaka wanariadha hao kufanyiwa uchunguzi baada ya kitengo cha intelijensia cha shirikisho hilo kuwapima na kubaini matumizi ya dawa hizo. Idi Uwesu ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Gidabuday amesema kuwa baada ya kupokea taarifa hiyo kutoka Shirikisho la Riadha Duniani kupitia kwa wakala wake anayehusika na kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli michezoni, RT ilianza uchunguzi wake mara moja, ambapo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2016 ilianza uchunguzi dhidi ya mwanariadha Elia Daudi na tarehe 2 Januari mwaka huu ikaanza uchunguzi dhidi ya Msandeki Mohamed. Elia Daudi alipimwa mara mbili huko Rio de Janeiro, Brazil, wakati Msandeki Mohamed ambaye alishiriki Olympic mara mbili, yeye alipimwa huko nchini China na wote kugundulika kutumia dawa aina ya Norandrostenedione.
Hatukuchelewa kutekeleza kwa sababu nako wale ni wanariadha wetu ambao tusingeweza kukubali tu hatua zichukuliwe bila sisi kufanya utafiti. Hivyo tarehe 4 mwezi wa pili 2017 niliitisha vikao pacha. Moja ni kamati ya ufundi ilikaa kuwahoji hawa wanariadha wawili kwa nyakati tofauti, lakini siku hiyo hiyo moja na kuja na mapendekezo ambayo nilipewa kazi ya kufuatilia, kufanya utafiti, kuwahoji.
Taarifa hiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi sina la ziada hapa, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Saa 3:30 Azam 2 Jamairaja, usikose kuangalia hapo, lakini kipenga cha mwisho saa 3 pia na nusu kupitia Azam Sports 2. Mimi ni Ahmed Abdallah, kutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.